Kwa majina mimi naitwa Failuna Hamisi Nkova, kwa jina la mabano naitwa Mazao. Mimi hapa ni mwanamama wa kijiji cha Mlongia, ndiko niliko kulia hapa na shule nimesomea hapa hapa mpaka umri nilionao nina miaka 50. Lakini kero ambayo iko kwenye kijiji cha Mlongia hususa kata ya Jangalo, hawa watu wanaojiita Maronjo, hawa watu ni makatili sana, wanatunyanyasa vya kutosha, wanatubaka sisi wakina mama, hatuna amani kweli, hata usiku hatulali. Ukiwa na mtoto wako mmepakiana kwenye pikipiki, unasimamishwa, mtoto wako anawekewa sime shingoni, unabakwa anavyoona. Ukimaliza kubakwa, kama mnasibu mnanyang'anywa, mnaambiwa nendeni mnakoenda. Kwa hiyo hatuna amani. Hata sasa hivi kwenda mashambani hatuwezi tukatembee sisi wenyewe.
Mimi kwa majina naitwa Ismail Shabani Songolo. Shida kubwa ambayo wananchi wamekusanyika kwa wingi, inawezekana ikawa sio kijiji kimoja, ni kuja kumwona RPC wa mkoa wa Dodoma, ni jinsi gani atakavyookoa maisha ya hawa wa Tanzania. Maana shida ipo kwa Maronjo. Maronjo wamefikia hatua mpaka wanawakata wanawake matiti, anatupa barabarani, anatoka. Hiyo ni shida moja, na faraja yangu ni kumwona RPC wa mkoa wa Dodoma kuwepo kwenye eneo kama hili, kwenda atasaidia, amani itakuwa kubwa na wananchi wataishi kwa amani. Hii ni faraja ambayo imenielekeza. Lakini pia kuna changamoto nyingi tu. Mfano, polisi kata anaingia kwenye mazingira magumu kuweza kuwakamata wahalifu Maronjo ambao wanafanya mauaji. Hana silaha, anaenda na fimbo, na wale watu ni majasusi. Hofu yangu polisi kata anaweza akapoteza maisha. Kama upo utaratibu ambao unaelekeza, basi asaidie walau cha kuweza kujikinga yeye na askari migambo.
Jina naitwa Adam Said Kepa. Sisi tujengewe kituo cha polisi kata yetu ya Jangalo ili pengine ili jambo likome, kwa sababu yani Mrijo ni kilomita zaidi ya 40. Kwa hiyo taarifa tukipeleka inakuwa ni muda, na hao Maronjo huwa wanafika mahali wanakuwa kwenye maeneo ambayo pengine sio rafiki, wanatokomea na utafutaji wake unakuwa ni shida. Kwa hiyo ombi letu kubwa kwa serikali, tujengewe kituo cha afya na ni kituo cha polisi kata ya Jangalo. Maana yake kumaliza utata kama vale pale Chekanao walivyomaliza utata wa ulinzi na usalama kata yetu ya Jangalo.
Adrisa Isa Kondo ni mwanakijiji wa Mlongia. Lakini mimi nitazungumza vitu viwili. Nitazungumza Maronjo na usalama kijijini pia haupo. Wako watu hapa kijijini vijana wamekosa nidhamu, wanaweza kupiga wangi, na wangi kikwetu ni marufuku kupiga wangi ovyo. Wanapiga kelele, ulevi wa kupindukia, baadaye wanatembea na silaha. Hapa hapa kijijini utakuta na masime na mashuka, na sio vazi la warangi shuka. Utakuta amevaa shuka, amesokota nywele. Hili ni tatizo pia, tunataka tusaidiwe kuanzia Maronjo mpaka kijijini. Huu uhalifu lazima unakuwepo. Kuna watu wameuawa, unapopeleka, kuna mzee mmoja aliuawa mwaka juzi, ameuawa, lakini baada ya kupeleka pale polisi Chemba, wakasema yule mzee, wale waliomuua ni kati ya wale waliopelekwa juzi. Lakini wanasema tena wale ni mashahidi ambao wanasaidia kwamba yule mzee ameuawa na watu wengine, na wao ndio wamemuua yule mzee. Na wanajulikana, ukipewa shida kidogo lazima wataeleza kuwa sisi ndio wahusika tulioua.
Furahi kwa mawazo yenu ambayo mmeyatoa, lakini niwahakikishie sema kazi ndio imeanza. Tumeshakamata wahalifu wako 7. OCCID amewaambia hawa Maronjo tumewakamata, wako mahakamani. Nilichoomba tutoe ushahidi tuweze kumaliza hizo kesi zetu, ikiwezekana wafungwa waone sasa hii biashara ambao hawajawahi kufungwa waone tumewafunga. Kwa hiyo kazi imeanza. Najua mna uchungu yaliyotokea, lakini OCCID, polisi, mkaguzi wa kata, tumeshasema kazi inaanza na hii kazi imeshaanza kuiona, si ndio hivyo? Sasa tunaomba hii kazi iwe endelevu. Na OCCID tusisubiri mpaka haya makosa yatendeke. Jaribu kufanya doria, najua ni mbali, lakini fanya doria huku mara kwa mara, angalau kwa wiki mara moja. Tuangalie namna gani kuwasiliana na wadau mbalimbali kuweza kupata mafuta, na sisi tutaweza kuwawezesha mafuta.
Tukipitapita kule wakatuona mara kwa mara itasaidia. Kwa hiyo usisaidie, hebu ufanye hivyo. Mama amesema walivyoona nimekuja Maronjo wamekwisha. Ndio hao wamekwisha. Muwe na amani. Kinachokiona hapa kuna dawa za kulevya. Watu wanavuta dawa za kulevya. Tupeni sasa hao majina ndio kina nani, tuwashughulikie. Tunaweza tukaja tukajua majina ndio kina nani, tunakuja usiku saa fulani tunavua, umelala amka bwana, tunakuvua madawa tunapekua, mkitupa sisi tutafanyia kazi.